Ni Kuku Festival kutokea hapa mkoani Singida. Kama tunavyofahamu, maadhimisho ya Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi duniani kitaifa, inafanyika katika mkoa wa Singida, na wakati huu linafanyika kitu kizuri kabisa. Wananchi wa Singida wanakula kuku wa asili kabisa. Kama unavyoona nyuma yangu, hizo ni burudani mbalimbali zikisindikizwa na kuku wa hapa Singida. Twende tukaone na tukazungumze na raia wa kutokea hapa mkoani Singida kwenye Kuku Festival 2025. Mambo vipi?
Safi, poa.
Uko vizuri?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi. Na umejipanga kula kuku?
Naam, hasa nimejipanga huku vizuri kabisa, niko hapa nasubiria iko jikoni natengeneza tengeneza kwa ajili ya kunywa leo niko festival, alafu nimekuja mkoani kwetu Singida, kwa lazima tuenjoy kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Umekuja peke yako au kuna company?
Hapana, nipo na marafiki zangu nimekuja nao kutoka chuo huko, nimesema ah, bwana twende tukaenjoy, tunajua siku moja moja tunafurahi, maisha yanaenda.
Kwa hiyo nasikia kuku huku bwana ni kuku wa asili kabisa, watamu wenyewe kabisa.
Yaani ni kwamba ukila kuku, yani unatamani kula tena tena na tena na tena. Yaani ni kuku ni kuku ni kuku kweli, ukisikia kuku ni kuku kweli.
Au sio?
Naam.
Nawakaribisha Watanzania wote wana Singida pamoja na majirani zetu kwenye shughuli hii ya Kuku Festival kwa ajili ya maandalizi ya Mei Mosi.
Umekuja na nani?
Na marafiki zangu.
Kwa umejipanga kula kuku? Wewe unakulaga kuku kiasi gani?
Watatu.
Kuku watatu? Ah, kwa serious bwana. Yaani hiyo kwa watatu kwamba wanatengenezwa kwa pamoja au inakuwaje?
Watatu kwa pamoja na kula wote.
Kweli? Na leo umejipanga kula kuku watatu? Hongera, mimi nashukuru sana.
Asante.
Jipangaje na Kuku Festival?
Mimi nimejipanga kula nyama. Ni kula nyama mpaka asubuhi. Tunakula
Wewe kuku unakulaga nyama kiasi gani?
nusu. Nusu.
Nusu. Yule yani upande mmoja wote unaumaliza ule.
Na umaliza.
Unamaliza kwa wakati mmoja au ama kwa awamu tu?
Kidogo kidogo, kwa wakati mmoja siwezi kumaliza wakati mmoja, nakula kidogo kidogo.
Na wewe nakuangalia hapa naona umekaa na wenzio unafurahi kweli kweli. Hebu tuambie raha za Kuku Festival.
Kwanza kuku wa Singida ni wazuri sana. Kwa hiyo lazima tu tuna raha kubwa sana. Na mkuu wetu wa mkoa amefanya kazi kubwa kwa kumkaribisha Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 1 Mei Mosi, na tuna matarajio makubwa sana kwa rais wetu. Tunajua atatufanya mambo makubwa sana katika maana ya mkoa wa Singida, lakini ataongeza, najua ataongeza salari kubwa sana kwa wafanyakazi. Kwa hata na wewe karibu, kama hujapata kuku karibu tupate kuku.
Inasifika sana Singida kwa kutengeneza kuku wazuri ama kwa kutoka kuku wazuri, na watu wamesifia sana kuku wa hapo. Unazungumziaje haya maandalizi kiujumla na huu mwitikio wa watu?
Mwitikio wa watu ni mkubwa sana na maandalizi ni makubwa sana. Tuna maeneo zaidi ya 5 ambayo yameandaliwa kwa hivi vizuri. Lakini leo ulikuwa tuna tukio moja tu la Kuku Festival ambao tunapata ladha zote za kuku wa Singida katika wilaya zote 8. Kwa leo tunapata Singida mjini tu, siku ya kesho tutapata Singida vijijini na wilaya zingine.
Na naambiwa kuku hapa bwana sio kizungu.
Kuku sio wa kizungu, na kuku wa Singida unawapata hapa tu Tanzania nzima, hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ndio upekee wa Singida katika mambo mawili, kwanza katika kuku, katika vitunguu na katika alizeti.
Nashukuru sana.
Asante sana.